Maombi ya Mama Dangote juu ya kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz huko Sweden si ya kitoto. Niko nayo hapa, nitakujuza kile ambacho amekiandika mama yake na Diamond Platnumz kwenda kwa mtoto wake juu ya uwakilishi mkubwa ambao anaendelea kufanya huko Sweden. Jama, Sweden imechafuka. Ni mtoto kutokea mbuga ya Tandale hapa TZA Tanzania, yeye anaitwa Diamond Platnumz. Lakini pia nikujuze tu kwamba niko na majibu ya Diamond Platnumz mwenyewe baada ya mamake mzazi kumwandikia maneno mazuri, naweza nikasema hivyo, lakini ni maombi amemwombea mwanae. Kiukweli haya maneno yamenigusa sana. So kama Chibu pia ameweza kujibu baada ya baraka ambazo Bi Mkubwa amemtakia kwenye maisha yake kutokana na kitu ambacho kimeonekana kwenye hizi show zake huko nje. Kiukweli ni movie ya kutisha, wenyewe wanaitaga hivyo kwa sababu watu wengi tumekuwa hatutegemei kiukweli kama tunaweza kupokelewa nje kwa ukubwa kama huu hapa. Mpaka sasa hivi Chibu D Diamond Platnumz ndio mwanaume ambaye anaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya TZA huko nje. Mimi na dedicate kwako ngoma ya mtu mzima Omari Nyembo akiwa na Christian Bella inaitwa Nani Kama Mama, cause Bi Mkubwa ameamua kuvaa viatu vya mama sasa, ili mradi basi kuweza kuonyesha mapenzi yake, hata kama Watanzania mtakwepo wale wenye chuki zenu na roho za kwa nini. Mbona it's not a big deal. Nimefly, nimeenjoy pia. Wanasema nani kama mama. Okay, sawa, nilikuwa na cheki baadhi ya vitu hapa, sio mbaya. E bana, moja kwa moja bila kupoteza time yako ni kujuze kile ambacho ameweza kukiandika mamake na Diamond Platnumz. Bwana, baada ya makubwa haya kufanyika huko Sweden, as I told you before pia. Lakini pia ni kujuze, maybe unajiuliza ni sehemu gani ambapo unatamani kumtakia kila laheri Nasibu Abduli Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kwa ajili ya nchi yake pendwa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya maisha yake binafsi, kwa sababu pesa inaingia, lakini pia Tanzania bendera inapeperuka fresh. That's why I told you before pia huenda Mama Dangote miaka hiyo angeamua kutoa huu ujauzito wa king wetu wa sasa hivi huyu ambaye anapeperusha bendera kutokea hapa TZA Tanzania, tusingekuwepo naye. Na dedicate pia kwa ngoma nyingine inaitwa Usitoe Mimba Yangu Nelea. Ingoma bwana alipiga Sauti Sol, moja kati ya ngoma kali sana. Sasa bila kukupotezea pia time yako, moja kwa moja ndugu yangu tuingie kwenye ujumbe ama ujumbe tena huko kuchapia huko sio mbaya. Mimi nafikiri ni kama furaha fulani hivi imenizidi kutokana na kile ambacho nakiona Chibu anakifanya, lakini pia vile ambavyo wa TZA wenyewe wanakosoa, wako watu wanasema hamna jambo hapo umelifanya ndugu yangu, hebu endelea kupambana tu kwa sababu hauwakilishi kabisa TZA. Wabongo bwana wanacheka sometimes. Okay, si hapa na zama moja kwa moja kwenye ujumbe wa mama yetu hapa Mzee Chema, mama yake na Diamond Platnumz, kwa kile ambacho amekiandika kiende kwa mwanae huyu hapa Chibu D Dangote Diamond Platnumz. Bwana, mama yetu mama yake na Diamond Platnumz ameandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Ameandika, kutakuwa na wakutoa sana kasoro, kuweka vizuizi, wenye kudharau na kutilia mashaka juhudi zako mwanangu Diamond Platnumz. Mwisho wa siku jitihada na kupambana, anasema ndo dawa pekee ya kunyamazisha kila kitu. Nasibu sky is not the limit. Jama, umeelewa alichokiandika Mama Dangote au kuna haja ya kurudia? Kutakuwa na wakutoa sana kasoro, kuweka vizuizi kwenye, anasema pia wenye kudharau na kutilia mashaka juhudi zako mwanangu Diamond Platnumz. Mwisho wa siku jitihada na kupambana ndiyo dawa pekee ya kunyamazisha kila kitu. Nasibu sky is not the limit. Jama, huyo ni bibi mkubwa mamake na Diamond Platnumz. Mimi nakwambia pia fahamu kwamba sky is not a limit. Au vipi bwana? Sky is not the limit. Lakini pia Chibu D Diamond mwenyewe amejibu hapa kwa kushukuru kwa kile ambacho amekifanya mamake Diamond Platnumz mwenyewe. Diamond Platnumz anasema usijali mama, ndio dunia, kuendelea kuwa mwema na kuliletea heshima na sifa taifa langu itaendelea kuwa kauli mbiu yangu. Mama Dangote akasema inshallah. Sijui unanielewa hapa wewe. Kuendelea kuletea sifa na kulipambania taifa lake Chibu, hiyo ndio itaendelea kuwa kauli mbiu yake. UMTZA unazungumza nini juu ya hiki ambacho amekizungumza Mtoto Bisandra kutokea pale Tandale. Huyu hakutokea Masaki wala Mikocheni, ametokea zake huko Tandale kule ambako wanasemaga mambo huwa hayaendi kabisa, lakini huyu ndiye anaiwakilisha kabisa vizuri TZA na hakusoma huko kwenye shule zetu za mabasi. Bwana, ilikuwa ni shule zetu zile za mfagio na vidumu. It is a beautiful Sunday and tunawakilishwa vizuri kabisa na mnyama mkali Diamond Platnumz. See you next time. But nikujuze tu kwamba niko happy kinoma noma kutokea wapi TZA. Jumapili fulani hivi hivyo kabisa ya kwenda. See you next time.
Touch of Star.